Tunaombea watoto wetu wafike hiyo. Kwa hivyo vile vile, Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu, tumeona ile vifaa ambayo inatakikana kule, shule imenenepa, watoto wameongezeka. Ile mwaka ngine walikuwa 800, leo tukiongea hivi tuna watoto 1,164. Kwa hivyo ile dorms na ile vifaa ngine, madarasa inahitaji kuongezwa na ngine kupanuliwa, na mimi waziri mkuu kutuagiza bila shaka katika idara ya elimu tutasaidiana pamoja na viongozi na board of management ya shule kuhakikisha ya kwamba tumefanya ile ambaye serikali ya William Samoei Ruto inataka sisi tufanye, ndio hii shule iweze kupata ile vifaa ambaye inatakikana. Ile mengine ningetaka kuongea kuzungumzia moja peke yake ni kwamba kuna mabadiliko mazuri ambaye serikali ya William Ruto imefanya katika wizara ya elimu. Moja yao ni kwamba wale watoto wetu kama hao 37 ambaye wameingia katika vyuo vikuu, hakuna malipo ambaye mzazi utatoa. Tumezindua msimu mtindo ambaye serikali tunatoa pesa. Hata next week ile universities yetu tumetoa ngine wiki hii, next week tena iko pesa, ili watoto wetu wale ambaye wamehitimu kuingia vyuo vikuu waweze kupata masomo. Vile vile hata TVET institutions tumeweza kupanga hiyo. Ile ngine ni kwamba ile pesa ambaye tunapata katika ministry ya infrastructure iko ngine ambaye tutatuma katika kwa kila constituency Kenya, katika ma constituency yetu ambaye ni 290. Kuna pesa ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu waheshimiwa wako kule, tuko na CDF committee, tukaona itatekelezwa mzuri. Kwa hivyo tunatoa conditional grant ya 3.4 billion ambayo itaenda kwa kila sehemu. Mheshimiwa yako hapa itafika, ambayo utatumia tena kwa ujenzi ya mashule katika eneo lako hili la Matuga. Mwisho tena ile mashule yetu pahali tulikuwa, najua tulitoa milioni 10 katika Kwale High School, hiyo ilifika. Tulitoa milioni 5 kwa shule yetu ya Matuga Girls, hiyo ilifika. Najua ile ingine ambayo ni milioni 10 tena ya Kwale Boys, mwalimu mkuu na kuhakikishia ya kwamba itafika, na ile walimu ambayo tulisema pole, tulisahau kidogo, tutaangalia hiyo na hivi karibuni watafika. Hata nimesikia ile ombi ya shule kwamba mnataka walimu wengine. Mnajua ile serikali ya William Ruto imefanya katika mwaka mmoja tumeweza kuajiri walimu 58,000. Hakuna serikali ingine, hakuna wakati ambaye tumeweza kuajiri walimu wengi vile tumeweza kupata sasa. Kwa hivyo tuko pamoja na ninyi, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kusaidiana. Mipango ya mitihani ya watoto wetu iko tayari, tumeongeza containers ili kwamba mkienda asubuhi kuchukua ile paper, first paper ambayo inafanywa ile ya afternoon tena tuta hakikisha ya kwamba mmerudia, kwa sababu tumeweka containers itakuwa karibu karibu, ili kama ni mambo ya wizi au vitu kama hiyo isiweze kupatikana katika ile mtihani ambayo tunafanya katika mwaka huu. Kwa hiyo mipango yote iko sawa. Tunawashukuru na ile tutaagizwa na mheshimiwa mkubwa yangu kwa hii mashule hii ya wa pamoja na wasichana nasikia iko hapa, kama Ministry ya Education tutahakikisha ya kwamba tumefanya. Sasa namualika dada yangu kwa dakika moja, kama simwalika Prime Cabinet aweze kutusalamia kutoka hapo, ndio tumwalike Prime Cabinet. Karibu dada yangu. Karibu, karibu.
Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Dr. Musalia Mudavadi.